Washikadau mbalimbali akiwemo mwanahabari nguli Hassan Pojo wamekuja pamoja kuzindua rasmi gazeti la kipekee la michezo kwa jina Mpasho Kispoti katika ukanda wa Pwani, wakiwa na azma ya kuinua vipawa na kuwasilisha jumbe mbalimbali kwa vijana. Aidha, hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali katika halmashauri ya bodi za mipira ndani ya mkoa wa Pwani. Hassan Mbeta, mmoja wa mwanzilishi wa gazeti, amedai kuwa nakala hiyo itakuwa ikichapishwa kila siku ya Jumanne ndani ya wiki, wakiwa na azma ya kufikisha gazeti hilo mashinani na Kenya nzima kwa ujumla.
Na kwa leo nimeita washikadau ambao ni washirika wa michezo katika region ya Pwani kushirikiana kuhakikisha kwamba tumezindua gazeti la kipekee la michezo ambalo azima yake ni kuinua vipawa na pia kuhakikisha kwamba ujumbe maalum kwa vijana umefikia, kwa sababu kuzungumza pia na vijana ni muhimu kupitia mambo yetu ya uandishi.
Kwa upande wake, Goshi Juma Ali, mwenyekiti wa halmashauri ya kandanda mjini Mombasa, ampongeza waasisi wa Mpasho Kispoti akidai kwamba wamelisubiri gazeti hilo kwa hamu. Hata hivyo, amehoji kuwa gazeti hilo litakuza vijana, kuwapandisha madaraja na kuwapa ajira.
County Football Association. Nachukua fursa hii kupongeza waasisi na wazinduzi ama wazalishaji wa gazeti la Mpasho Kispoti. Kwa hakika hili ni jambo ambalo tulikuwa tunalisubiri sana sisi washikadau wa kandanda katika kaunti ya Mombasa na Kenya kwa ujumla. Waandishi wa habari au magazeti ni chombo muhimu cha kueneza habari ili kazi zetu tunazozifanya ziweze kutambulika, kujulikana na kuweza kuwatangaza vijana wetu kupitia katika magazeti. Tuna imani ya kwamba Mpasho Kispoti itakuwa ni fursa ya vijana wetu kujulikana, kupanda daraja na kupata ajira kupitia katika michezo.
Sumba Bwire, katibu mkuu wa shirikisho la mpira tawi la Mombasa, ahidi kushirikiana na washikadau hao kuhakikisha wamekuza vipawa. Aidha, afisa mkuu mtendaji wa klabu ya Bandari mjini Mombasa, Tony Kibwana, ahoji kuwa gazeti hilo limewasilishwa wakati muhimu ambapo kuna uhitaji wa kuangaziwa kwa klabu za mashinani ikiwemo Bandari ili kujulisha wananchi na mashabiki yanayojiri. Katika usemi wake, adai kuwa jukwaa hilo litaleta umaarufu wa mchezo wa soka na michezo mingineyo, akiahidi ushirikiano ili kukuza vipaji.
Leo ni siku ya furaha katika uzinduzi wa gazeti hili la kipekee Mpasho Kispoti. Limekuja kwa wakati muhimu sana, wakati muhimu ambao tunahitaji timu zetu za local ama zetu za hapa hapa nchini, na hii timu yetu ya Pwani Bandari inahitaji ipate ile publicity vizuri, tuweze kupatia ama kujulisha wananchi na mashabiki wetu yale yanayojiri, na hii platform itasaidia sana kuleta umaarufu wa mchezo wetu wa soka ambao unaopendwa na michezo mingine yote, si soka peke yake, lakini kuipatia umaarufu hizi timu yetu ambayo tunayoipenda, timu yetu ya Pwani ya kipekee ya Bandari. Na ni kusema tutaendelea kushirikiana ili kukuza michezo na pia ku-identify talent, kwa sababu tunaposoma katika hili gazeti la Mwanaspoti tutaona mambo mengi yanayojiri ya kispoti hapa mkoani, nchini, na pia ni platform nzuri ya kuangalia vipaji ambavyo labda huenda tusivione, lakini gazeti na uangazaji wa habari unaweza ona vitu ambavyo vitakufaa.
Katika uzinduzi huo, Hamisi Juma Kurichwa, katibu mkuu katika Wizara ya Michezo, Vijana, Jinsia na Huduma za Jamii, hajaficha tabasamu lake akidai kwamba jarida la Mpasho Kispoti ni gazeti muhimu katika ukanda wa Pwani linaloangazia michezo. Vile vile amedai kukamilika kwa ukarabati wa viwanja kadhaa hivi karibuni, akihoji kupewa kipaumbele kwa gazeti la Mpasho Kispoti katika mikakati yote itakayofanywa na Wizara ya Michezo katika kaunti ya Mombasa.
Katika uzinduzi wa jarida hili linaloitwa Mpasho Kispoti, ni jarida ambalo ni muhimu sana kwa sisi wa Pwani kwa sababu ni jarida ambalo linaangazia specifically mambo ya michezo. Kwa hiyo jarida hili tuna uhakika kwamba litakuwa kule mashinani kuangazia michezo yote ambayo vijana wa Mombasa wanajihusisha na vile vile vijana wa Pwani kwa jumla. Na sisi kama serikali napenda kusema ya kwamba tutashirikiana pamoja na washirikadau wote kuhakikisha kwamba jarida hili linakwenda mbele, kuhakikisha kwamba content ya jarida hili linasikika, linatamba Kenya nzima na ulimwengu mzima. Sisi kama serikali tuna jukumu ya kukuza vijana, tuna jukumu ya kutengeneza uga, sport infrastructure. Na kwa hivi sasa kuna viwanja vyetu viwili vikubwa, Bomu Stadium na uwanja wa Mbuzi. Ukarabati umefika almost 60%. In the next few months viwanja hivi viwili vitakuwa tayari kutumika kwa michezo.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka mjini Mombasa, jina langu ni Raymond Murugu.